Wasichana washauriwa kusimamia biashara zao ili ziweze kukua na kuongeza kipato. Hayo yamesemwa na msimamizi wa miradi ya Camfed mkoa wa Tanga, Bi Tukaeje Habibu, kwenye mafunzo ya ujasiriamali kwa wasichana wanaofadhiliwa na shirika la Camfed.
Tuko hapa kwa muda wa siku 5 kwa ajili ya kuwawezesha wasichana wafadhiliwa wa Camfed ili waweze kupata mafunzo ya ujasiriamali. Wao ni waongozaji wa mafunzo ya biashara. Wataenda kuwafikia wajasiriamali wengine, kila mmoja atafikia wajasiriamali 15. Katika siku hizi 5 wamejifunza vitu mbalimbali, ikiwepo mbinu za ujasiriamali, namna ya kuandaa mpango wa biashara, jinsi ya kumsimamia mjasiriamali mwingine ili aweze kuanzisha biashara na kuisimamia. Lakini pia wamefundishwa mbinu mbalimbali ikiwemo kuongeza thamani ya biashara zao, na hapo tulikuwa na watu wa SIDO. Pamoja na hapo wamewezeshwa namna gani wanaweza kusajili biashara zao ili waweze kufanya biashara kwa kufata vigezo ambavyo vipo vimewekwa katika uendeshaji wa biashara. Pia katika mafunzo haya wamepewa ujuzi mbalimbali kutoka kwa afisa maendeleo wa jamii. Wamepewa mafunzo mbalimbali namna gani ya kuweza kusaidia jamii zao ili waweze kukuza uchumi wao kwa mtu mmoja mmoja. Ushauri mkubwa tunaowapa, kwanza wao wenyewe waweze kuhakikisha wanajiendeleza kwenye masuala ya biashara, wanasimamia biashara zao ili ziweze kukua, lakini wanawasaidia wasichana wengine waweze kuanzisha biashara na kusimamia biashara zao ili kuongeza kipato kwa mtu mmoja mmoja.
Tumejifunza mambo mengi, changamoto za kuweza kukabiliana katika ujasiriamali. Maanake ukija ukiangalia kwa upande wa wanawake tunakwama sana kwenye swala la ujasiriamali. Unakuta mtaji ni mdogo, zawe namna kuweza kutatua changamoto ambazo zinakukumba kwenye biashara yako. Kwa hiyo tumefundishwa njia nyingi nyingi za kuweza kukabiliana na hizo changamoto. Na sisi kama wanakama au wajasiriamali tumepata mafunzo ili kuweza kwenda kuelimisha wengine ambao hawajawahi kupata mafunzo haya ili kuweza kuinuka kiuchumi na kuweza kuepukana na utegemezi.
Tumejifunza Camfed ni shirika ambalo linawasaidia wasichana ili waweze kujikimu katika elimu na katika uchumi pia. Lakini pia kitu kingine ambacho nimejifunza kutokana na mpango wa biashara. Mpango wa biashara huu ni lazima kuwa nayo kwa sababu inasaidia katika kwenda kuomba mikopo.
Kama binti, nawaasa mabinti wenzangu kwamba waepukane na vishawishi, pia waepukane na mambo ambayo yanaweza wakawaathiri wao katika maendeleo yao. Mimi nashauri mabinti wenzangu wajikite katika ujasiriamali ili waweze kujikwamua kiuchumi.